Nam, hujambo na karibu katika taarifa zetu, taarifa za siku ya 11 ya mwezi wa pili mwaka wa 2020. Karibu ni kufahamisha yaliyomo ndani na nje ya Afrika. Jina langu ni Michael Barnabe. Maelfu ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamehudhuria ibada maalum ya kumwaga rais mstaafu na wa pili wa Kenya Daniel Toroitich Arap Moi katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Ibada hiyo ilihudhuriwa na wakuu na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi kutoka mataifa jirani kama vile Tanzania, Rwanda, Uganda na Sudan Kusini. Katika hotuba yake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kwamba amesherehekea Moi kama kiongozi na mwanahistoria. Alisema kwamba uongozi wake wa kutaka kuleta amani ulipita mipaka. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alisema kwamba ijapokuwa mzee alikuwa na makosa, alisaidia katika kutengeneza katiba mpya mbali na kuleta elimu kwa wote pamoja na maziwa ya Nyayo. Raila alisema kwamba mzee Moi anafaa kukumbukwa kwa mazuri aliyoyatenda badala ya mabaya yanayohusishwa naye. Kwa upande wake, makamu wa rais William Ruto alisema kwamba Moi anapaswa kuheshimiwa kwa kuleta mabadiliko yote serikalini. Alisema kwamba ijapokuwa hakuwa kamili kama mwanadamu yeyote mwingine, miaka mitatu iliyopita alikuwa akitakia mema taifa hili. Rais mstaafu wa Kenya Mwai Kibaki, ambaye hotuba yake ilisomwa kwa niaba yake, alisema kwamba Rais Moi aliongoza taifa la Kenya kama kiongozi thabiti. Alisema kwamba aliwahudumia wa Kenya kwa kipindi kirefu mbali na kukabidhi mamlaka kwa mrithi wake kwa njia ya amani wakati alipostaafu. Naye Rais wa Uganda Yoweri Museveni, ambaye alialikwa kuhutubia hafla hiyo kama mzee wa boma la Afrika Mashariki na mwenzake Uhuru Kenyatta, alisema kwamba licha ya kifo kuwa ni lazima kwa mwanadamu yeyote, kila mtu atakumbukwa na alichokifanya duniani. Alisema kwamba rais mstaafu atakumbukwa kwa mazuri aliyoyatenda nchini Kenya na eneo la Afrika Mashariki kwa jumla. Alisema kwamba Moi alikuwa dawa ya Kenya kwa kuwa aliweza kuliongoza taifa bila ya migogoro. Aliongeza kwamba hatua yake ya kukiongoza chama cha KADU kufanya muungano na KANU ilikuwa thibitisho tosha kwamba ni kiongozi aliyetaka mshikamano wa nchi.
Kwanza nataka kutoa rambirambi kwa niaba ya wenzenu Waganda juu ya kifo cha Mzee Moi, mzee wetu. Please accept our condolences. Kifo kwa binadamu ni lazima. Tofauti iliyopo ni kujibu swala umefariki baada ya kufanya nini. Kama ulifanya mambo ovyo, basi tunakusahau au tunakumbuka kwa mabaya uliyofanya. Kwa Biblia tunamkumbuka Pontio Pilato kwa kunyonga Yesu. Kwa hiyo naweza kukumbuka kwa mabaya au kwa mazuri. Lakini hapa hasa Afrika, viongozi ni kama daktari. Huweze hapa kwa Afrika ni kama daktari, kama hawezi kugundua ugonjwa wa nchi, hawezi kutibu ugonjwa huo na nchi itakuwa kwenye matatizo. Kenya imekuwa kwa amani tangu uhuru, hamjapata vita. Mlipata msukosuko kidogo hapa, lakini hiyo ilikuwa mchezo. Sisi waliopata shida ndio tunajua shida ni nini.
Kwingineko, baraza la mpito limekubali kumkabidhi rais wa zamani Omar al-Bashir kwa mahakama ya kimataifa ya ICC. Omar al-Bashir alikuwa akitafutwa kutokana na makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Mwezi Disemba mwaka uliopita, kiongozi huyo wa zamani aliyeondolewa madarakani kwa kupinduliwa mwezi Aprili alihukumiwa kifungo cha miaka 2 na kituo cha marekebisho ya tabia kosa ya rushwa. Chini ya sheria za Sudan, watu wa umri wa zaidi ya miaka 70 hawatumiki kifungo gerezani. Bashir sasa ana miaka 76. Kiongozi huyo wa zamani aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi mwaka wa 1989 na kutawala kwa mkono wa chuma.
Waendesha mashtaka wa mahakama ya ICC waliomba ashtakiwe kwa makosa ya mauaji katika jimbo la Darfur. Waendesha mashtaka wa Sudan walimshtaki kwa makosa ya kuwaua waandamanaji wakati wa maandamano yaliyosababisha kuondolewa kwake madarakani. Umoja wa Mataifa umesema kuwa watu karibu 300,000 waliuawa na wengine milioni 2.5 wakalikimbia taifa hilo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limeonya leo kuwa mkurupuko wa virusi vya korona ni kitisho kikubwa mno kwa dunia wakati lilipoandaa kongamano la kwanza kuu kuhusu juhudi za kupambana na janga hilo. Karibia wanasayansi 400 wanashiriki katika mkutano huo wa kimataifa mjini Geneva utakaotathmini jinsi virusi hivyo vinavyoweza kuambukizwa na chanzo kinachoweza kupambana navyo. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kuwa wakati asilimia 99 ya visa vya virusi hivyo vinatokea nchini China, bado hali hii inasalia kuwa janga la dharura kwa mujibu wa nchi hiyo, lakini pia na kutoa kitisho kikubwa kwingineko ulimwenguni. Virusi hivyo vilivyotambuliwa kwa mara ya kwanza katika mji wa Wuhan katikati ya Chimba Disemba 31 vimewaua zaidi ya watu 1,000, kuambukiza zaidi ya watu 42,000 na kusambaa katika nchi 25. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ametangaza kumfuta kazi mtumishi wa serikali aliyechana kitabu kitakatifu cha Quran kisha picha yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kumuonesha akitekeleza kitendo hicho. Kauli hiyo ameitoa alipokuwa kwenye hafla ya uzinduzi wa afisi za wilaya ya Kimboni jijini Dar es Salaam. Juma lililopita, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo aliagiza kusimamishwa kazi kwa mtumishi wa halmashauri ya Kilosa mkoani Morogoro Daniel Elmringi kwa kosa la kuchana kitabu cha dini ya Kiislamu Quran. Gazeti la Mtanzania linaripoti kuwa tayari mtumishi huyo amefikishwa mahakamani na amenyimwa dhamana. Kwa mujibu wa taarifa hizo, kesi hiyo inatarajiwa tena Februari 20 mwaka huu. Sasa tuangazie yanayojiri nje ya Afrika, na ni kuwa maelfu ya Wapalestina wamefanya maandamano leo katika Ukingo wa Magharibi kupinga mpango wa rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Mashariki ya Kati na kuonyesha kuungana na uongozi wa Palestina wakati ukijaribu kutafuta uungwaji mkono katika Umoja wa Afrika wa azimio la kupinga mpango huo. Rais wa mamlaka ya Wapalestina Mahmoud Abbas amehutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa hii leo Jumanne, lakini wanachama hawakuipigia kura rasimu ya azimio. Mpango wa Mashariki ya Kati wa Trump uliotangazwa Januari 28 unaegemea upande wa Israel katika masuala yoyote tata ya mgogoro huo wa miongo mingi. Waandamanaji walifurika katika uwanja wa El Manara katika mji wa Ramallah, makao makuu ya mamlaka ya Palestina. Walipeperusha bendera za Kipalestina na kubeba mabango ya kulaani mpango huo. Na kufikia hapo natamatisha taarifa za Radio Urumuri siku hii ya 11 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Mengi zaidi ni hapo kesho. Kutoka kwangu na kutakia usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.